Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa mkoa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchovu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa hakuna ujumbe wote ambao umeachwa na marehemu katika tukio hilo.
Yuko binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Salima Mohamed Hassan. Yeye ana miaka 23, ni Mshirazi, mkazi wa hapo kwa Mtopepo. Binti huyu alikuwa anaishi na wazazi wake, baba yake mzazi na mama yake wa kambo. Kwao halisia ni Pemba. Kwa hiyo kama mnavyoona ni binti wa miaka 23, alikuwa anaishi na wazazi wake hao. Na kaka yake alikuwa anaishi jirani na maeneo ya wanakoishi wazazi wake. Kwa hiyo jana kwenye majira ya saa 1 usiku mtu mmoja alifika kwenye chumba cha kaka yake kumwangalia, akakuta mlango uko wazi. Kuangalia ndani akakuta huyu binti amejitundika, amejinyonga kwa kitenge, akawa amefariki dunia. Kwa bahati mbaya hakuna ujumbe wote aliyouacha pale kueleza ni kwa nini ameamua kufanya tukio hilo. Lakini uchunguzi wa kidaktari umefanyika na imethibitika kwamba ni kweli tukio hilo ni la kujinyonga na si jambo lingine. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko kwa kuangalia umri wa binti mwenyewe, lakini na kuona umuhimu wake katika jamii na hatua aliyochukua.
Kufuatia kifo cha binti huyo, Kamanda Mchovu ametoa wito kwa jamii pindi kukitokea migogoro kufika kwa wataalamu kupata ushauri ili kuepusha athari za baadaye. Baba mzazi wa marehemu pamoja na wakazi wa eneo la tukio walikuwa na haya ya kusema.
Huyu marehemu ni mtoto wangu mimi wa kumzaa. Kama siku moja nyuma huko nilipata taarifa kupitia kwa mama yake kwamba ana homa homa, na wakachukua hela kumpeleka hospitali kati ya marehemu mimi sikumfahamu kwamba ana ugonjwa wa akili wala matatizo mengine. Alikuwa ni mtu mpole tu, mtaratibu.
Tumepokea taarifa kutoka kwa mwananchi wetu kwamba kuna raia wetu kajitundika eneo la kwa Jomba. Tulichofanya sisi ni kuchukua hatua za haraka kuja eneo la tukio, kuja kuangalia hili swala, na tulipofika tulikuta hili swala kweli lipo au limetokezea au mtu kajitundika.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV.